Sasa namwita Waziri wa Viwanda na Biashara.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya ushindani wa mwaka 2024, yani the Fair Competition Amendment Act Amendment Bill 2024. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiongoza nchi yetu kwa malengo, ujasiri na uzalendo wa hali ya juu. Ninaomba niungane na waheshimiwa wabunge na wananchi wenzangu kuendelea kumwombea.
Mheshimiwa Waziri, subiri. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, naomba utulivu ndani ya bunge. Waheshimiwa wabunge, bunge liko live, naomba utulivu ndani ya bunge. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiongoza nchi yetu kwa malengo, ujasiri na uzalendo wa hali ya juu. Naomba niungane na waheshimiwa wabunge na wananchi wenzangu kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu kila laheri katika kuliongoza taifa letu hili la Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na tamaa, ninaomba kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini kuwa waziri wa viwanda na biashara, kuniteua na kuniamini kuwa waziri wa viwanda na biashara. Ninamhakikishia kuwa nitaendelea kutekeleza majukumu yangu kwa weledi, uaminifu na ufanisi mkubwa ili kuletea taifa letu maendeleo. Mheshimiwa Spika, ninawapongeza Mheshimiwa Daktari Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Madini, Waziri wa Nishati, na mawaziri wote kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza wewe mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika na wewe Naibu Spika, waheshimiwa wenye viti wa kamati za Bunge kwa kuliongoza na kulisimamia vikao vyote vya mijadala ndani ya Bunge letu tukufu kwa umahiri na kuzingatia sheria na kanuni zinazoongoza bunge letu hili. Ninawapongeza pia waheshimiwa wabunge kwa kuendelea kutekeleza ipasavyo majukumu yao ya kikatiba kwa kutunga sheria pamoja na kuisimamia serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza mawaziri wote na manaibu mawaziri wote walioteuliwa hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wizara mbalimbali za kisekta. Pia nampongeza Mheshimiwa Hamza Said Johari kwa kuteuliwa na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kushika nafasi hii adhimu ya kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Ninawapongeza pia watumishi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuendelea kutekeleza vyema majukumu ya kikazi za katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ikiwemo kuandaa mswada huu ambao ulisimamiwa kwa karibu na Bwana Honorius Njore, mhandisi mkuu wa sheria, akishirikiana na waandishi wa sheria wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Natambua na kuwashukuru kwa mchango wao mkubwa. Tutazidi kuwaombea waendelee kutekeleza majukumu yao kwa weledi, ufanisi na kwa kuweka mbele maslahi ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nimalizie shukrani zangu za dhati kwa kuishukuru kamati yetu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo inayoongozwa na Mheshimiwa Donatus Philip Mwanyika kwa ushirikiano na ushauri ambao umeendelea kutupatia. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mtangulizi wangu aliyokuwa waziri wa viwanda na biashara kipindi hicho, dadangu Daktari Ashatu Kijaji, kwa kusimamia mswada huu akiwa kama waziri wa viwanda na biashara. Mheshimiwa Spika, vile vile naomba kuchukua fursa hii kumshukuru na kumpongeza ndugu yetu Daktari Faustin Ndugulile, amepewa dhamana kubwa katika bara la Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu unapendekeza kutungwa kwa sheria ya marekebisho ya sheria ya ushindani wa mwaka 2024. Marekebisho hayo yanayopendekezwa yanakusudia kutatua changamoto mbalimbali zilizobainika katika utekelezaji wa masharti ya sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, sheria inapendekeza kufanyiwa marekebisho kwa ujumla kwa kufuta maneno court of competent na jurisdiction na court na badala yake kuweka maneno commission.
Madhumuni ya marekebisho yaliyopendekezwa ni kuipa tume mamlaka ya kipekee ya kushughulikia masuala ya kumlinda mlaji. Aidha, sheria inarekebishwa kwa ujumla kwa kufuta maneno intentionally or negligently popote inapoonekana kwenye sheria. Lengo la marekebisho hayo ni kuhakikisha kuwa watu wanaotenda makosa yanayohusu ushindani hawakwepi adhabu kwa kisingizio cha kuwa hawakuwa na nia ovu, wakati makosa ya ushindani ni dhahiri kulikuwa na nia ovu, pia yanakuwa na yanaelekea kuharibu soko. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha pili kinapendekezwa kufanyiwa marekebisho ili kuboresha baadhi ya tafsiri za misamiati iliyotumika katika sheria na kuongeza baadhi ya fasiri ili kutoa tafsiri sahihi ya misamiati iliyotumika katika sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 5 na cha 8 vinapendekezwa kufanyiwa marekebisho kwa kuanzisha dhana ya hodhi ya pamoja na kuongeza viwango vya hodhi ya soko kutoka asilimia 35 hadi 40. Madhumuni ya marekebisho yanayopendekezwa ni kuweka vikwazo dhidi ya matumizi mabaya ya hodhi ya soko inayohusisha mtu zaidi ya mmoja na kuendana na mabadiliko ya kiuchumi na maendeleo yanayofanyika katika ngazi za kitaifa, kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 9 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuanzisha soko la ugawaji, kosa la ugawaji wa soko au wateja. Madhumuni ya marekebisho yanayopendekezwa ni kuwazuia washindani kugawana soko au wateja miongoni mwao. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 9 capital A kinapendekezwa kuanzishwa ili kuweka masharti kwa ajili ya uratibu wa nafuu ya adhabu ambao utahusisha utoaji wa nafuu ya adhabu kwa watu waliohusika katika kupanga au kutekeleza mipango ya vitendo vinavyolenga kufifisha ushindani watakaojitokeza kutoa taarifa juu ya utendaji wa vitendo hivyo. Madhumuni ya marekebisho yanayopendekezwa ni kusaidia tume kugundua mipango ya vitendo vilivyolenga kufifisha ushindani, kurahisisha mchakato wa uchunguzi na kukuza ushirikiano katika kupambana na vitendo vinavyolenga kufifisha ushindani. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 10 pamoja na jedwali la marekebisho katika aya ya A kubwa kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuorodhesha mienendo isiyoruhusiwa kwa watu wenye hodhi ya soko. Madhumuni ya marekebisho yanayopendekezwa ni kuongeza uwazi wa masoko ya matumizi mabaya ya hodhi ya soko kwa ajili ya utekelezaji wa ubora wa sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 10 A kubwa kinapendekezwa ili kuweka masharti yanayozuia makubaliano baina ya watu walio katika ngazi tofauti katika mnyororo wa uuzaji wa bidhaa. Madhumuni ya marekebisho yanayopendekezwa ni kuhakikisha kuwa washindani wanashindana kwa haki na wanatumiaji wananunua bidhaa au huduma kwa bei ya ushindani. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 11 A kubwa kinapendekezwa kuongezwa ili kuiruhusu Tume ya Ushindani kuidhinisha muungano wa makampuni yenye manufaa makubwa kwa umma. Vile vile sehemu iliyopendekezwa inatoa vigezo vinavyounda manufaa hayo ya umma. Madhumuni ya marekebisho yanayopendekezwa ni kuhakikisha kuwa nchi inanufaika kutokana na muungano wa makampuni kwa maslahi mapana ya umma. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 17 pamoja na jedwali la marekebisho katika aya B kubwa inapendekezwa kufutwa kwa kuandikwa upya kwa kuweka sharti ya uuzaji wa bidhaa au huduma unaonyesha bei ya kila bidhaa au huduma. Pia kifungu hiki kinaweka masharti yanayozuia wauzaji wa bidhaa au huduma kutoza bei wateja bei zaidi ya ile iliyoainishwa kuwa ndiyo bei halisi ya bidhaa au huduma. Madhumuni ya marekebisho yanayopendekezwa ni kulinda walaji dhidi ya kutozwa zaidi na kuhakikisha kuwa uhakika wa bei ya bidhaa au huduma kwa walaji kabla ya kununua. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 33, 58 na 59 pamoja na jedwali ya marekebisho aya C kinapendekezwa kufanyiwa marekebisho ili kuendana na masharti mengine ya sheria yaliyofanyiwa marekebisho. Lengo la marekebisho ni kuhakikisha uwiano wa masharti ya sheria. Vilevile kifungu cha 60 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kubainisha adhabu ya jumla zitakazotumika katika sehemu ya 6 na ya 7 ya sheria. Lengo la marekebisho yaliyopendekezwa ni kuhakikisha uwiano wa masharti ya sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 83 pamoja na jedwali la marekebisho katika aya ya D kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuainisha muda wa kuhudumu kwa wajumbe wa Baraza la Ushindani kwa kuzingatia msingi ya kupishana. Madhumuni ya marekebisho haya ni kudumisha kumbukumbu ya kitaasisi na urithishaji mzuri wa wajumbe kwa utekelezaji bora wa majukumu kwa Baraza la Ushindani. Vile vile marekebisho haya yatasaidia kuwa na mwenendo wa shughuli za baraza kutokana na muda wa wajumbe kutoisha kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, Kifungu cha 61 na 84 vinapendekezwa kurekebishwa ili mtu ambaye hajaridhika na maamuzi ya baraza la ushindani aweze kukata rufaa katika mahakama ya rufaa ambayo itasikilizwa. Lengo la marekebisho hayo ni kutoa fursa kwa mtu ambaye hajaridhika na maamuzi ya baraza kuweka au kutafuta haki yake katika chombo cha juu cha utoaji wa haki. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 78 na 87 pamoja na la marekebisho katika aya ya A vinapendekezwa kurekebishwa ili kuliongeza shirika la wakala wa meli Tanzania miongoni mwa taasisi zitazochangia bajeti ya tume ya baraza. Lengo la marekebisho yaliyopendekezwa ni kuongeza na kutambua vyanzo vya mapato vya tume ya baraza. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 91 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuondoa usitishaji wa moja kwa moja wa utekelezaji wa amri za tume wakati wa rufaa za baraza na badala yake usitishaji wa utekelezaji utafanyika baada ya kufanyiwa maombi. Madhumuni ya marekebisho haya yanapendekezwa ili kuzuia masharti yanayolenga kuchelewesha utekelezaji wa amri za tume na kuharakisha uamuzi wa baraza. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 96 kinapendekezwa kurekebishwa ili kutambua sheria ya wakala wa meli Tanzania sura ya 415. Lengo la marekebisho yanayopendekezwa ni kuainisha masharti ya utekelezaji wa sheria ya ushindani na sheria ya wakala wa meli Tanzania. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya na kwa mara nyingine tena ninaomba bunge lako tukufu liujadili mswada wa marekebisho ya sheria ya ushindani ya mwaka 2024, yani the Fair Competition Amendment Bill 2024, pamoja na la marekebisho yake na kuupitisha katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu, na hatimaye marekebisho yaliyopendekezwa yawe sehemu ya sheria ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.